Wakazi wa bonde la Ziwa Rukwa wilayani Sumbawanga huenda wakakosa huduma ya usafiri, na hii ni kutokana na vitendo vya uharibifu wa mazingira vinavyosababisha kuharibika kwa barabara inayotoka wilaya hiyo kwenda Momba mkoani Songwe. Sami Kisika ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Vitendo vya kilimo holela, ukataji wa miti na hata mifugo inayochungwa ovyo ovyo ndiyo chanzo cha barabara hiyo kuzidi kuharibika, hususan nyakati za masika ambapo madaraja na makaravati yake yamekuwa yakizolewa na maji ya mvua.
Ili siku za nyuma kulikuwa na misitu mikubwa, ilikuwa haiharibiki barabara hivyo. Maji yalikuwa na kwenda yanagonga kwenye nani mwenye miti, yanapungua nguvu, yanashindwa hata kuja kubomoa sehemu za huko kwenye madaraja huko. Sasa kwa ajili wanalima watu huko kwenye vyanzo vya mito na kwenye mashamba haya ndio inasababisha kunini kubomoka haya madaraja. Maji yanakuwa yanakuja kwa wingi, yanaanza kubomoka.
Kwa tunaomba kama kuna uwezekano serikali ijaribu kuangalia, kwa sababu cha kwanza tunaangalia usafiri. Tunapokosa usafiri ni tatizo hii tayari, kwa sababu kuna baadhi ya mizigo huku unatakiwa tupate huduma kutoka upande mwingine kwenda upande mwingine, ni kama hivyo unavyoangalia mwenyewe.
Makamu mwenyekiti wa bodi ya barabara mkoani Rukwa Ignas Malocha amewashauri viongozi wa serikali na wananchi kuhakikisha wanachukua hatua za haraka kudhibiti uharibifu huo na kuongeza kuwa iwapo hali hiyo ikiendelea, jitihada za serikali kujenga daraja la Kilimatundu linalounganisha mikoa hiyo miwili ya Rukwa na Songwe itakuwa ni sawa na kazi bure.
Haja sasa ya kuhimiza wananchi waache kulima kwenye maeneo ya vyanzo vya mito, na ikiwezekana tuwe na kampeni ya upandaji miti katika mabonde yote na kukataza wananchi wasilime kwenye mabonde, vile vile wafugaji wasipeleke mifugo yao milimani ili kukamilisha lengo zima. Maana unaweza kujenga barabara ya lami alafu siku mbili tatu inaanza kubomoka.
Bonde la Ziwa Rukwa ni tegemeo kwa uchumi wa mkoa wa Rukwa kutokana na shughuli za kiuchumi zinazofanywa na wakazi wa maeneo hayo ikiwapo uvuvi, kilimo na hata ufugaji. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.